Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tumerudi katika kipindi chetu hiki cha fadhila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyotanguliza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kama alivyotuamrisha katika Qur'an, na vile vile alivyotueleza kwamba mnaponitaja mimi basi na mimi nitakuwa ni wenye kuwataja, na mkinikumbuka mimi nitakuwa ni mwenye kuwakumbuka. Sehemu ya pili ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi adhkar ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumtaje kwa wingi. Ni adhkar gani ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? Katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim fi sahihima, katika sahihi ya vitabu vyao viwili Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, tunapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kalimatani khafifatani ala lisani, vilma viwili ni vyepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, vilma hivi viwili vina uzito wa fadhla na daraja na thawabu katika mizani. Yani unapotamka maneno haya mawili ambayo ni khafif katika ulimi, basi jua maneno haya mawili katika mizani yana uzito mkubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwanadamu kutenda amalu saliha, zile amali zitakwenda kupimwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa na uzito, fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha bora ambayo anayaridhia, maisha mazuri katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akanasi katika fadhila ya maneno haya mawili ambayo ni khafif, lakini ni mazito mazito katika mizani. Kisha Mtume akasema habibatani ila rahman, maneno haya mawili Allah anayapenda sana. Tazama dhikra ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda kwa wingi katika mafunzo ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno hafifu yenye uzito katika mizani, Allah anayapenda. Ni maneno gani ndugu mtazamaji? Na utaona ajabu, tunasema mengi sana, lakini maneno haya lawe yatakuwa yanakariri katika ulimi wako asubuhi na jioni, kila wakati, basi wewe unajipatia thawabu na ajiri kubwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe yamekusanywa katika jumla ya sentensi kama hii: subhanallahi wa bihamdihi na subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi ni neno la kwanza na subhanallahi alazim ni neno la pili. Maneno haya hayana hata nafasi ya sekundi 10 wala hayafiki sekundi 5. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Maneno haya hayana sekundi, hayana katika nafasi ya dakika, na ulimi umetamka kwa wepesi sana, lakini ajri na thawabu ni kubwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu kupitia maneno haya ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoamka asubuhi, mtaje Mwenyezi Mungu ukisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Mwenyezi Mungu ametakasika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kila sifa ambayo hastahiki Mwenyezi Mungu asifiwe nayo. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, hana mapungufu. Hiyo ndio maana ya neno kama hili subhanallahi wa bihamdihi. Kisha vile vile unamtakasa tena Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili, subhanallahi alazim. Mwenyezi Mungu ametakasika aliye mkubwa, na sifa kama hii ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umemtaja Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa yeye amesalimika na kila aibe na kila mapungufu, na huko ndio maana ya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nayo ni tanzihu huwa amma la yaliqu bijalalihi, ni kumweka kando Mwenyezi Mungu na sifa ambazo hastahiki asifiwe nayo. Kwa hivyo ndo utapata hiyo ndo maana ya maneno kama haya matukufu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Tukija katika hadithi ya pili iliyopokewa vile vile na al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira vile vile radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, li an aqula subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ninaposema maneno haya ama kusema kwangu maneno haya subhanallah, kusema kwangu alhamdulillah, kusema kwangu Allahu akbar. Hili ni neno la tatu katika dhikr. Anasema Mtume, ahabbu ilayya ni dhikri au ni mambo ambayo yanapendezeka zaidi kwangu mimi, mimma talaat alayhi shamsi, kuliko siku ambao jua limechomoza. Asubuhi kumepambazuka, jua limechomoza, ni bora mimi kwangu kusema maneno haya subhanallah, kusema alhamdulillah, kusema Allahu akbar, ni bora kuliko ile siku ambayo jua limechomoza. Maana yake ni nini, ndugu mtazamaji? Wanavyuoni wa hadithi wanasema maana ya maneno haya ni mara mbili. Maana ya kwanza ni bora kwangu mimi kuliko dunia, na dunia ni duni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina thamani. Ndio Mtume akasema siku hiyo ni bora kuliko dunia. Lau ungekuwa na dunia nimeimiliki, nikatoa mazuri yote yaliyoko ndani ya dunia, ikawa niko nayo starehe mbalimbali, hanasa mbalimbali, hizo kwangu zote hazina maana kuliko adhkari kama hizi, subhanallah, Allahu akbar na alhamdulillah. Na sehemu ya pili wanasema wanavyuoni wa hadithi ni kwa lau angekuwa ana dunia amemiliki, ana mali, ana ufalme na utajiri, awe anatoa tena fi sabilillah, anatoa viliomo duniani alivyovimiliki, dunia iko mikononi kwake, anatoa anavyotaka. Anasema kwangu kutamka subhanallahi, kutamka alhamdulillahi, kutamka Allahu akbar ni bora kuliko dunia. Kwa maana hiyo ni bora kuliko dunia kwa starehe zake niwe nazo, ni bora kuliko dunia kuwa nimeimiliki na mali na uwezo, natoa tena fi sabilillahi. Si kwa nimemiliki ule ufalme ninayo na starehe, la, nimemiliki tena unfiqu fi sabilillah, natoa. Ina maana fadhila zile za kutoa mali yote ambayo umeamiliki katika dunia, fadhila zake ni chache kuliko kutamka subhanallah na kuliko kutamka alhamdulillah na kuliko kutamka Allah. Kwa hivyo maneno haya ni matukufu. Unapotamka hayo kwa hadithi ya Mtume, basi wewe umefanya kubwa zaidi kuliko mazuri ya dunia, kuliko yule ambaye amemiliki mali anatoa. Ndio Mtume akasema ahabu ilayya mimma talat alayhi ash-shams. Ibada kama hizi za adhkari ninapoleta kwangu mimi ni bora zaidi na zipenda zaidi kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Vile vile tukija katika hadithi ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nasaha hii fupi ya asubuhi njema, tumeamka salama salimini, alhamdulillah. Tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya, ametuamsha tukiwa hai baada ya kupitia usingizi, na hiyo ni nusu ya mauti. Hii hadithi ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi za adhkari ni nyingi, ukifuata vitabu za adhkar al-ma'thura, zile ambazo Mtume alikuwa akitamka asubuhi akiamka, jioni vile vile akitamka, ni adhkari ni nyingi, hatuwezi kuzitamka zote, lakini na kuacha katika dhikri hii ya mwisho ambayo tumeikusudia kwa leo, neno la subhanallah wa bihamdihi. Mtume anasema mwenye kutamka neno hili subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, mara 100, unapotemka mara 100 neno hili, basi huttat khatayahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusame, anakufutia yale madhambi. Wa in kana mithla zabadil bahri, yawe madhambi kiasi gani, yawe mfano wa povu la baharini, povu yale povu la bahari, mawimbi yanapopiga kuna mapovu, yawe mfano, na bahari si ndogo, bahari ni kubwa. Bahari ni kubwa sana, yakusanye yote yale mapovu ya bahari, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea madhambi uliyoyatenda. Na kwa fadhila ya kutaja neno hili subhanallahi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, unaposema kwa siku. Sasa ikiwa wewe ni mtu wa kukimbilia kazini, umeamka pangine, umejaliwa kuleta 50 na hizo zingine zikamilike, lakini usiache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila zake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema fadhkuruni adhkurukum. Angalia sharti hiyo, Fadhkuruni, nitajeni mimi na munikumbuke, basi adhkurukum, na mimi nitawakumbuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndimi zetu ni ndimi zenye kutemka maneno matukufu. Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu ni zile nyoyo ambazo zinamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zisiwe ni nyoyo zilizoghafilika hazimtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukazungukwa na mitihani mbalimbali kwa sababu tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, kwa nasaha hii fupi, tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutaka yeye mwenyewe tumtaje, dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.